Shehe wangu, nilichokuitia hapa kikubwa, kuna msiba mzito.
Msiba?
Lakini huu msiba unakuhusu wewe.
Hebu ngoja shehe wangu. Msiba wa nani?
Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwambia au alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauambie umma wako, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, tusikurubie wala tusikaribie zina. Lakini shehe wangu, kuna tatizo linaendelea. Kuna binti yako au ni mwanafunzi wako nimemfuma mahali yupo kichochoroni na mtu, lakini si mumewe.
Ngoja kwanza. Huyu mwanafunzi amepita kwenye mikono yangu. Atakuwa nani?
Ni huyu binti yako aliyebadili dini. Huyu binti ambao unamsomesha alobadili dini juzi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu atakuwa Rahma. Na haya matatizo mimi nilimwambia Miraji kwamba hakumuandaa mapema. Light kama angemuandaa mapema sidhani kama haya yangetokea.
Kumwandaa Rahma sio Miraji. Hata kama Miraji, na ndio maana Miraji alipoona mimi nimeshamuoa huyu binti akakuletea wewe ustazi shehe umuelekeze dini inavyohitaji, Uislamu upo vipi, ni kazi yako wewe, sio Miraji.
Kweli kabisa shehe wangu, wala sikupingi katika hilo. Lakini tambua fika kwamba Rahma amelitadi. Sasa kama amelitadi, mtu kama huyu kumuelekeza, hatakiwi mtu mmoja tu amuelekeze. Na Rahma ana changamoto. Tena ana changamoto kubwa sana. Na ndio maana nikaa naomba msaada kwa Miraji, tusaidiane tuweze kumnyosha aweze kukaa kwenye mstari ulionyooka.
Lakini shehe, inabidi kabla hajabadili dini, iwe mwanamke iwe mwanaume, kwanza mjue kwenye nafsi yake alilizia au alikuwa anabadili dini kwa sababu ya kitu fulani.
Haswa shehe wangu. Na upande mwingine huyu Rahma ni kwamba ananipatia sifa mbaya mimi. Kama moyoni mwake atakuwa ameridhia, basi naamini kila kitu kitakuwa sawa sawia.
Kupigia simu inaiita muda mrefu.
Sasa hujui sababu? Wewe mimi nilikwambiaje? Unajua kabisa kwamba mimi nimeolewa. Sawa? Masuala ya kupigia simu tulikubaliana kwamba ukiona sipokei simu yako ujue kwamba mwenyewe yupo. Kama hayupo, kama akitoka na kupigia tunaelewana. Lakini sasa wewe unapiga unapiga mpaka sasa unanihatarishia ndoa yenyewe sasa.
Mimi hayo yote ndio kwa sasa. Nakumbuka kipindi nakwambia nisubiri, nisubiri, nakwambia nitakuoa.
Wewe sasa hivi ndio umekuwa na hamu na mimi. Hapo mwanzo ulikuwa huna hamu na mimi, si ndio?
Kwaje Mungu?
Shaka niambie.
Wasadikia.
Ah, unataka kuingia town? Kuwa makini basi na traffic hapo. Sawa. Nitakucheki basi maskani.
Sasa wewe unajua mimi nakuja hapa wewe.
Mshikaji wangu.
Sasa si ungemwambia aondoke, sasa mimi nimekuja nini ndani?
Ah, achana naye. Ibaki tena kutuharibia starehe. Kweli.
Unasikia Mungu? Sio kivipi? Wewe mwenyewe unajua yule ni mke wa mtu. Utakaje na mke wa mtu kiolela hivyo ndani?
Wewe unataka mimi nibaki wapi? Wakati mimi mwenyewe tunakaa humu ndani au mimi sikai humu ndani?
Mimi lazima inihusu. Unajua ni kwa sababu gani? Wewe ukienda jela unafikiri nani atakayekuja kukutoa kule? Nitakuja kukutoa mimi.
Pia mama.
Yaani kama swala la wanawake, hata mimi nikitaka kuleta wanawake humu ndani nitaleta wanawake visu na wakali. Ila sio nashindwa.
Sasa unashindwa nini?
Kuna muda ndio tu tunapaswa tunaheshimu misingi na taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa. Wewe hii nyumba tunakaa wawili, nakaa mimi na unakaa na wewe. Kwa nini ufanye vitu vya ajabu ambavyo mwenzako hapendi?
Ule mshikaji wangu kwa anakuwa na akili sana. Ila sasa hivi kumbe nimekuwa nayo mpumbavu. Huko wewe unamuonea wivu.
Nikwambie. Sawa. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha kabisa. Alafu ukizingatia huu ni mwezi mtukufu. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu?
Wewe kama unanionea mimi donge, sema. Bwana Momo, mimi nakuonea donge unafaidi. Sio umeanza, sio mke wa mtu sijui nini, mume wake oh atakuja hapa sijui mume wake nini na nini. Labda hizi story za umu mwanamke anakujaga umu, labda wewe ndio uzitoe. Hakuna mtu anajua kama demu anakujaga humu ndani. Kwa humu ndani baridi. Maana wewe kama tutatoa maneno humu ndani utaenda kumpelekea bwana wake. Wewe ndio utakuwa umetoa siri humu ndani. Hakuna mtu yote anajua habari za kama mimi natembea naye. Toa mguu wako nipite bwana. Wewe unaona hivi mpaka wewe bwana. Wewe vipi wewe?
Ni mambo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Iko wapi sasa hiyo auzu yenyewe?
Anzia. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Auzu billah.
A'udhu billahi minal
Auzu billahi. Sasa si unisomeshe moja moja bwana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Auzu billahi minashaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbat yada abi lahabi wa tabba.
Sasa zote hizo nasomaje ustazi? Kwa Mungu wangu.
Tabbat yada abi lahabi wa tabba.
Tabat ada
Ada abi lahabi
abi rahabi
wa tabba.
wataba.
Ma aghna anhu maluhu. Ma agha.
Sasa mi nimekuambia hivi, ukiunganisha herufi nyingi mimi siwezi kusoma. Unisomee, uniwekee viwili viwili, hata unganisha herufi mbili mbili. Sasa wewe unaunganisha zote hizo, mimi nasomaje sasa? Mimi na wewe tofauti.
Aya, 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 aya. Ma aghna.
Ma ma a ma ana ma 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 akhana
Ma aghna. Mbona nani huku tumetoka vizuri?
ma ana ma a
Sio maana. Ma agha.
ma agha ma agh.
Aghna.
Tunazozana koo basi. Mi koo linauma mpaka kha.
Lakini Rahma, mbona huku tumetoka vizuri, huku kote umepita vizuri huku. Hapa umeshindiwa nini? Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
Fupisha
Ma agha.
ma ma aka
Ma aghna.
ma ak. Mi sasa kufanya hiyo kha, sasa mimi ndo siwe kha, mwisho mtu ndaumia koo.
Rahma, mbona huku mwanzo umeweza lakini? Mbona huku tumetoka vizuri lakini?
Bana ustazi. Sasa kwani wewe kwanza wewe si unalipwa hela yako? Mimi unaning'ang'ania tu muda wote muda wote, siku nyingine njoo sema nimemfundisha ameelewa, imeisha. Kwani utakuwa umepungukiwa na nini?
Leo naweza nikaonekana mbaya, ila kesho utanikumbuka.
Hayo maneno yananitishia. Sasa ninakukumbuka kwa sababu zipi? Wakati mimi nimekuambia tu kuunganisha herufi nyingi siwezi, tuende tusome moja moja au mbili mbili, naweza nikaweza. Lakini wewe unakuwa mkali, unakuwa mkali, na nakwambia siwezi kuunganisha. Sasa hiyo mimi koo linaniuma. Yaani hapa koo tayari toka tumeanza a mimi.
Nauma. Bwana, hata mwanafunzi akisema nimechoka anapewa nafasi ya mapumziko. Hata shule tulikuwa tukisoma tunapewa nafasi ya mapumziko. Sasa wewe ukija ni mwanzo mwisho, akana akana mpaka tuje tumalize hapa saa ngapi?
Basi.
Mimi nimechoka kwa leo, tumalize. Muda tumesoma muda mrefu, nimechoka. Nenda zako bwana wewe.
Basi sawa, ila muda ndo huu hapa, magharibi ndo hii inaingia. Kushika udhu, si unaweza kushika udhu?
Sasa wewe si mambo ya huko ndani. Nitajitahidi hivyo hivyo. Wewe nishajua. Ila kesho akikuuliza mwambie anasema masomo. Sasa wewe usoko ukija mwako unaniumiza kichwa, akana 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 nini sasa? Hata wewe mwenyewe kuwa na huruma eti wewe toka tumeanza unanikausha koo mwenyewe.
Haya.
Wewe jua mimi hivi vitu ndio kwanza naanza kujifunza. Ulitakiwa uanze kujifunza kimoja kimoja kimoja. Lakini wewe unaniunganishia, unaunganisha, unapeleka unapeleka.
Haya, salamu alaykum, mimi natoka.
Haya.
Mama. Salamu alaykum. Mimi natoka.
Haya, karibu.
Sasa huko nililonalo.
Zigo la mavi.
Jamani.
Hmm?
Mama dini imemkaa. Mama kila unachokifanya bida. Mama ni bida.
Kwani hiyo bidani ndo kitu gani?
Najulia wapi mzunguko ulimwengu kwa huko.
Kama nakuona shoga yangu ulivyokuwa una sweat huo muda. Ulivyokuwa unatoka jasho jembamba. Hiyo ndio ingekushinda.
Huyu Miraji yenyewe toka mamake amekuja. Miraji kama Miraji ndio nilikuwa najua dini alikuwa anaijua.
Hakuna.
Kwani tumekutania wapi? Si kwenye madanga. Mamake toka amekuja mwenzangu mume kageuka ustazi.
Tena
Yala yala huko ndani naishi kama niko Al-Qaeda. Na kuambia ni sheria mtindo mmoja.
naenda kufanyika vipi?
Tunaishi kwa sheria kama tuko na askari jela huko ndani.
Bala lake ulivyokuwa una sweat, ulivyokuwa unatoka jasho jembamba. Chezea ndoa changa wewe. Ha.
Na ustazi wako mwenyewe.
Ana.
Unajitolea wapi huyo ustazi?
Sasa kwani wewe mjini ni Miraji?
Ikitoka hili linaingia lingine.
Akitaka kushuka unaenda kulia.
Mabadiliko
Mkwe mkwe.
Mnapishana tu.
Shikamoo mama.
Na nyie kuwa mpate zenu, kama ni pesa mpate, mtajirike. Na waona mashangingi wenzio.
Mama.
Make ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja.
Sasa mambo unanisema mbele ya rafiki zangu.
Kumbe nikusemea wapi? Huna taa haya, mchana kweupe, mtoto wa Kiislamu unakula.
Sasa mama, njaa imeniuma. Mimi rafiki zangu anakula na mimi mate amenitoka. Nilikuwa sili, nilikuwa nawaangalia. Lakini baadaye ni mate amenitoka, nimepitiwa, ikabidi nikala.
Hivyo ndio utaiweza kweli?
Kwani hiyo ndio anaibeba mama?
Ndoa huwezi kuibeba yenyewe na kubeba. Maki yani wewe huwezi lolote, ujiwezi. Haya, na kuhusu kutokujitanda vipi?
Lakini mama, si niko ndani.
Kakwambia nani uko ndani ujitande? Hivyo wewe Uislamu unajua kama ni mgumu sio ya mama au nafikiri ndio Ukristo?
Sasa huko kusimango.
Sikusimangi na kuelimisha na nakuelewesha kwa faida yako pia. So unakaa tena unazungumza mambo ya mabwana wa zamani si nini nini, ushaolewa. Ah, mashoga zako huko wasikudanganye, wenyewe bado wanadanga.
Mama basi.
Sasa mume wako akija akaingia na kukuta uko hivyo unamwambiaje? Na unajifuta midomo unajifanya umefunga, si ndio?
Mama. Yaishe mama.
Haya, endeleeni kula.
Tumeshiba shoga yangu. Kama ndoa yenyewe ndio hiyo. Kazi unayo shoga yangu. Kibarua unacho. Kama mama mkwe wenyewe ndio huyu. Shoga. Kama ni mkwe wewe umepata mkwe.
Kwa gubu hili haka mwenzangu.
Mwenzangu.
Mimi wa kazi gani?
Ndio.
Ha! Sawa.
Kazi unayo hapo.
Naomba usiniambie tena. Umekuwa hayo.
Naomba muende. Umeona mwenyewe alivyokuchekea. Umeona alivyo na gubu.
Shogangu, tushike njia.
Mama, shikamoo.
Bora nimekuona. Marahaba. Na huko toka.
Nzuri.
Sasa mwanangu, inaonekana kama hujajiandaa na kwenda Ramadhani.
Mimi nimejiandaa vizuri kabisa, niko tayari kweli kweli mama.
Akutoa asubuhi mpaka jioni. Afai. Hivyo watu wa Kiislamu kwao.
Yaje?
Mimi sijaridhika naye.
Kafanyaje? Shida nini?
Yaani haipo kabisa, yaani haipo Kiislamu kabisa, yaani atakutia aibu mwanangu.
Huyu mtu alikuwa Mkristo. Nimepambana kumtoa kule mpaka kumleta kwenye dini yenu. Nadhani kwanza nitakiwa nipongezwe. Uongo kweli? Lakini kumbuka hawezi kuja akabadilika dakika sifuri. Lazima it take time, nimfundishe mkweo. Huyu mbona utampenda tu, mtoto mzuri kabisa, hana neno.
Hapana. Mume wa pili ambaye ni Muislamu sasa, ambaye anajua dini ni nini.
Mama huyu tu juzi hapa, alafu mwingine sasa hivi tena. Hebu ngoja ngoja kwanza kidogo. Mama,
Mimi mwanangu sijaridhika. Niridhishe. Huyu mtoto wa Kiislamu.
mama utaridhika.
Unaijua dini yetu mwanangu, mimi sijamkubali.
Huku sasa. Sawa. Na haya mavazi niliyovaa, shoga zangu sitaki shida. Tunapitia huku sebuleni, tunatokea mlango wa nyuma.
Kula hadharani kipindi cha mwezi Ramadhani ni dhambi. Na wewe nakuona unaendekeza sana hii tabia, unakula sana hadharani mchana. Shida nini?
Wangu, ulisema kuna dharura, sawa, ambayo itamfanya mtu sijui asifunge. Lakini mimi pia nilipata dharura ya kuumwa na njaa, sio kwamba nilikula tu. Alafu sasa rafiki zangu wamekuja, wao hawajafunga, wana njaa, ningewashindisha na njaa. Sasa wanakula na mimi nakiona chakula nimeshindwa nikala.
Juzi dharura, jana dharura, leo tena dharura.
Hivi Miraji, kwani mimi hapo umenisimamisha mahakamani? Maanake kama umenisimamisha mahakamani sasa unanihukumu.
Kisha vitu muhimu na kufundisha nguzo muhimu ya dini.
Miraji, nilikuwa Firauni mwenzangu leo.
Wewe hebu nisikilize.
Basi
Nataka ujue kwamba ninachokufundisha ni sheria.
alifundisha, alianza kumfundisha. Ukifunga hutakiwi kuwa na hasira.
Hasira ndio kitu gani?
Sasa wewe umefunga alafu unafanya hasira, umefungulia. Hiyo na wewe umepata dharura. Kwa sababu ukifunga hutakiwi kuwa na hasira, hutakiwi kumuudhi mwenzio, hutakiwi kujiudhi wewe mwenyewe. Haya, wewe umeshaniudhi na ushajiudhi wewe mwenyewe. Ina maana hapo wewe umefungulia, sasa ndio umefundisha nini?
Naondoka. Nikirudi hapa.
Miraji tulikuwa tunaenda club, tulikuwa tunafanya vitu vyote vichafu. Yaani mamako tu kuja hapa ndo dini imekukaa. Na ili mama nalo aliondoke liko mama jitu zima, umeacha kwenda kukaa kule kwako na mume wako ukampikia ukafanya nini, kaja kaganda hapa, mwisho unanitia mimi karaha tu. Miraji anajifanya tu yeye ndo anajua. Una shida gani?
Mke wangu.
Ningevaa si nimevaa Shida
Mke wangu, mtoto wa Kiislamu havai hivyo. Jistiri. Mtoto wa Kiislamu havai hivi.
nafanya kila mtu aione hiyo Ramadhani ngumu, hiyo dini ngumu. Hapa mimi nifanyeje hapa? Nini niongeze? Sijaacha kichwa wazi, nimesema ni dhambi kuweka kichwa wazi. Nimefunika. Ha?
Usoni vipi?
Jamani joto. Sasa nifanyeje jamani?
Nimekufundisha mara ngapi mke wangu?
Ile pale tulikuwa tunavaa suruali tunaenda wote klabu.
Enzi hizo mama.
Linaburuza.
Tatizo unalivaaje?
Hapo mwanzo tulikuwa tunavaa tunaenda klabu.
Umelishikilia hivi. Kweli? Kweli? Nimekuelekeza wewe.
Dunia mimi unanishangaza yani kweli. Yaani Miraji umebadilika utafikiri sio wewe tulikuwa tunaenda klabu.
Hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu. Matendo maovu tunaacha pembeni, tunamrudia Mungu.
Kwa hiyo mwezi ukiisha tunarudi pale pale.
Hapana.
Kweli.
Nenda nyumbani.
Au umekutana huyo ustazi wako mimi nakwambia sasa usijali. Wenyewe mstari sawa.
Labda mimi nikwambie kitu Miraji. Unapoongea na Rahma usiongee kana kwamba labda yeye anaelewa. Tambua fika kwamba dini yetu tu yenyewe haielewi. Kwa hiyo unapomuelekeza, muelekeze kana kwamba unaelekeza mtu ambaye hana uelewa. Na kingine Miraji, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Dini yetu imetuelekeza mtoto wa Kiislamu wa kike ajistiri vipi. Kaa naye chini chumbani, muelekeze ajistiri vipi, hasa kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sio tu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujue Miraji, mimi naamini Rahma atakuelewa kama ulimtoa kule kwenye njia iliyopotoka na ukamuonyesha njia iliyonyooka, naamini atakuelewa. Na endapo hatakuelewa kabisa, ukaona Rahma ni kiburi hakuelewi, muolee mke wako.
Hili wazo kama nalisupport. Support kwa sababu nadhani litakuwa suluhisho.
Ndio, na litakuwa tiba kabisa.
Ndio, kwa sababu unajua siku zote wanasema mwanamke jeuri muolee mwingine.
Muolee mwingine.
Ina maana huyu nikimlea mwanamke mwingine.
Wala salamu. Hivi wewe, hebu njoo. Umetoka wapi ukiwa hivyo hujajitanda?
Ndugu zangu huwezi kunisema nimechoka. Sasa mwanao katoka kunielekeza jambo leo. Narudi naona nielekeza nishaelewa. Kwani mama hapa mtu mimi nashangaa mnanisema tu nimevaa vibaya vipi?
Dela lenyewe umelikunja. Hata ujitandi basi mwanangu. Mikono iko wazi, shingo iko wazi. Mbaya zaidi, toka ulivyotoka hapo umezurura mpaka sasa hivi unamwandalia mume wako saa ngapi iftari?
Sasa hivi naenda kuangalia.
Saa 12 na saa 12 kasoro ndo anakuja sasa hivi kweli hiyo ni iftari? Eh? Au anakula daku?
Mama, mbona umekuwa mkali sana utafikiri nyumba wewe ya kwako wakati mimi ndo nimeolewa hapa, mimi ndo kwangu, lakini wewe umekuwa kama wewe ndo mwenye nyumba, mimi mfanyakazi na nini sasa?
Wewe ni muolewaji. Hii nyumba ya mwanangu. Mimi dhali mamake niko hapa, nitasema na nitakufundisha. Hata kama umetoka kwenye Ukristo, lazima uwe na maadili. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, kila mtu anauheshimu. Kwa nini wewe unakuwa hivyo?
Napika.
Na ufanye haraka. Yaani mwanangu kala hasara huyu. Hivi umesikia maneno ya mke wako alikuwa ananiambia hapa? Ndio anaingia.
Saa 12 kasoro ndo anataka kuandalia iftari. Sasa sio iftari mwanangu, au ni daku? Yaani umekula hasara sana. Yote kukurupuka kwenda kwa Wakristo. Watu wa Kiislamu wapo mwanangu. Wanaojua mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu. Wanaojua mume anatakiwa kupikwa iftari saa ngapi. Wewe ukienda kumchukua mwanamke hana hata maadili, hana hata heshima mdomoni. Kwa nini?
Mama,
Kichwa kinakuuma. Subiri ukimaliza kufikiri utakula panado.
hivi ni kwa nini hupendi kuswali?
Kwani ulikuwa Miraji, kwa nini vikao haviishi ndani jamani?
Unaongea kama mke namba moja.
Yaani mimi kila mahali mnaniweka kikao tu kunibadilisha hiyo dini, basi imekuwa ni tabu, ni vikao visivyoisha, ni kila siku mimi ndio inatosha basi, mnaelewa taratibu tu.
Najaribu kukuelekeza kwa upendo na amani kabisa. Mbona huelewi? Alafu pia kwa nini ukiambiwa swala la kuvaa nguo zenye staha, kujistiri, unakuwa mbishi sana? Shida nini?
Huku kujistiri unataka nifanye nini? Hata ndani saizi nivae majuba ni sasa yale siwezi.
Huwezi kivipi? Wenzio wanaweza, wanawezaje?
Sasa mtu uko ndani unawezaje kuvaa hizo mambo zote ukaziweka mwilini na joto unaiva? Sasa mimi niko ndani nibaki huru. Ushaniambia nisitoke nje nikiwa sijavaa hizo vitu, sitoki. Na sitoki kabisa nje. Sasa nini? Mno vikao vimezidi. Hakika mamako ananijaza maneno, ukija wewe unanijaza maneno, kunibadilisha hiyo dini sasa imekuwa tabu.
Sikiliza. Hii ndoa nadhani inaenda kushinda. Kwa hiyo nataka nikusaidie. Kwa kuwa unashindwa kuelewa kwamba hizi taratibu lazima uzifuate. Kama utakuwa umeshindwa kabisa, nadhani mimi inabidi nioe mke mwingine. Nenda katie huko, nenda kuswali.
Fanyeje?
Nenda kuswali tarawih, tutaonana nikirudi.
Fanyeje? Miraji, hebu tu. Sana.
Wala salama. Vipi wewe? Hebu njoo. Unatoka wapi ukiwa hivyo hujajitanda?
Punguzeni basi kunisema nimechoka. Sasa mwanao katoka kunielekeza jambo hilo hilo. Narudi naona nielekeza nishaelewa. Kwani mama hapa mtu mimi nashangaa mnanisema tu nimevaa vibaya vipi sasa?
Dera lenyewe umelikuda. Hata ujitandi basi mwanangu. Mikono iko wazi, shingo iko wazi. Mbaya zaidi, toka ulivyotoka hapo umezurura mpaka sasa hivi unamwandalia mume wako saa ngapi iftari?
Ndio sasa hivi naenda kumwandalia.
Tayari saa 12 na saa 12 kasoro ndo anakuja sasa hivi kweli hiyo ni iftari? Eh? Au anakula daku?
Mama, mbona umekuwa mkali sana utafikiri nyumba wewe ya kwako, wakati mimi ndo nimeolewa hapa, mimi ndo kwangu, lakini wewe umekuwa kama wewe ndo mwenye nyumba, mimi mfanyakazi, ndio nini sasa?
Wewe ni muolewaji. Hii nyumba ya mwanangu. Mimi dhali mamake niko hapa, nitasema na nitakufundisha. Hata kama umetoka kwenye Ukristo, lazima uwe na maadili. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, kila mtu anauheshimu. Kwa nini wewe unakuwa hivyo?
Napika.
Na ufanye haraka. Yaani mwanangu kala hasara huyu.
Ram, Ram.
Jamani, kwani Mungu una shida gani wewe?
Mke wangu.
Tena je, ningevaa hivi peke yake? Si nimevaa dera juu, shida iko wapi?
Mke wangu, mtoto wa Kiislamu havai hivyo. Jistiri.
Mtoto wa Kiislamu avaa hivi.
Unafanya kila mtu aione hiyo Ramadhani ngumu, hiyo dini ngumu. Hapa mimi nifanyeje hapa? Nini niongeze? Sijaacha kichwa wazi, nimesema ni dhambi kuweka kichwa wazi. Nimefunika. Ha?
Usoni vipi?
Jamani joto. Sasa nifanyeje jamani?
Nimekufundisha mara ngapi mke wangu?
Yule pale tulikuwa tunavaa suruali tunaenda wote klabu.
Enzi hizo mama.
Ila mpaka linaburuza.
Sio tatizo, unalivaaje?
Hapo mwanzo tulikuwa tunavaa tunaenda klabu.
Umelishikilia hivi. Kweli? Kweli? Mimi nakuelekeza wewe.
Dunia mimi unanishangaza yani kweli. Yaani Miraji umebadilika utafikiri sio wewe tulikuwa tunaenda klabu.
Hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu, matendo maovu tunaacha pembeni, tunamrudia Mungu.
Kwa hiyo mwezi ukiisha tunarudi pale pale.
Hapana. Nenda nyumbani.
Au mkikaa na huyo ustazi wako mimi nakwambia kitu gani? Tuendeni na mfano mchawi.
Rachel. Rachel tena. Ushabadilisha jina. Rachel. Haiti Rachel siku hizi anaitwa Rahma. Rahma.
Rachel.
Haiti Rachel siku hizi anaitwa Rahma.
Rahma tena.
Rahma. Ni vipi? Mpaka kufuatana huku vipi?
Kwani hatujagi hapa Rachel?
Mama, sio huku ndani sasa.
Kwani vipi Rachel?
Sasa ndio huku ndio nyumbani.
Rachel. Kwani si wageni hapa?
Hebu twende na haya mavazi mliyovaa mmesimamia hapa.
Sasa
Rachel utatuangusha.
Nisikilizeni. Tabia ya kunifuata chumbani sio nzuri. Mimi nimeshaolewa jamani. Sasa mkija moja kwa moja tu chumbani, si mnisubiri huku.
Lakini Rachel,
Kwanza sitaki kuzungumza na nyinyi, sawa? Lazima muende muishi kwa mabadiliko ambayo mtu yuko nayo. Hili vazi mlilovaa kwa nyumba hii ni marufuku. Kwa hiyo ninachowaomba, kama mna shida yoyote ya kuzungumza na mimi leo, kabadilisheni, tutazungumza. Sawa? Kabadilisheni, tutazungumza. Lakini sitoweza kuwasikiliza kwa kitu chochote. Kwanza mmeniudhi. Mnawezaje kuja chumbani kwa mtu moja kwa moja?
Kwani Rachel, sisi ni wageni hapa?
Sizungumzii swala la ugeni. Nazungumzia swala la kuheshimu mamlaka ya mtu. Na lazima ifike mahali mjue kabisa huyu kaolewa, huwezi kwenda chumbani kwake tena. Hayo ukimkuta mume wangu yuko uchi unafanyaje?
Kutoka danga mpaka leo umekuja kuvaa mavazi hayo, sasa hivi tunaona si hatufai. Sio mavazi tuliovaa tena haya.
Nimesema hivi, sijawafukuza. Muelewe huko kwanza. Yaani kwanza mume wangu mimi yuko uchi hapendi, na waambie sikilizeni. Mimi ni ndugu zangu, ni rafiki zangu haya. Kabadilisheni nguo.
Mama, tuondoke, sio lazima tung'ang'anie kwa watu.
Nendeni mkabadilisheni.
Mimi nakwambia kweli.
Kabadilisheni nguo tuje tuzungumze, sio hivyo, hamwezi kuja hivyo.
Bwana, hebu tuondoke zetu bwana.
Na tabia ya kunifuata chumbani sitaki. Iishe hapo.
Tokeni, tokeni. Kama hamwezi kwenda, tokeni.
Imetiririka mpaka nimeogopa. Hongera mama. Hongera sana.
Kwa kweli mpaka umenizidi mimi mwalimu wako sasa. Hongera sana. Jitihada kubwa sana nimeziona. Roho yangu kwako.
Si ulikuwa unitaki.
Kwa sababu ulikuwa mkaidi.
Amna, nilikuwa tu sielewi, yani nilikuwa sielewi naona yani na nilikuwa naona vigumu vigumu, sijui nilikuwa naonaje.
Inshallah utajua. Kwanza mimi nashukuru sana, umejitahidi sana, umejua. Mwanzo nilikuwa nakuona kama huwezi. Jambo lingine ambalo umenifurahisha sana kujistiri.
Asante.
Wewe unaona vipi sasa? Mbona sasa hivi ni joto? Jistiri, ni joto. Lakini si unaona unavyopendeza mtoto wa kike. Mwezi wa Ramadhani lazima tuheshimu.
Sawa.
Sasa hata nikiondoka roho yangu iko kwako kabisa. Ni mimi nimekuzoea lakini na nyumbani.
Sasa wewe matibabu hujamaliza, kwa nini uondoke sasa?
Nashukuru kwa upendo, lakini kumbuka na mimi na mji wangu. Babako huko nyumbani yuko peke yake. Anahitaji na mimi mwezi wa Ramadhani huu nimpikie iftari. Kuna shemegi zako huko, wifi zako wananipigia kila siku, mama unarudi lini? Sasa midhali ushajua kila kitu. Ushajua maana ya mwenye nyumba, maana ya mwezi wa Ramadhani, umejua dini. Mimi wacha niondoke. Hizi dawa ambazo mmenipa nitajua kule kule nyumbani. Na mimi nimekuzoeeni na kuombeni kheri. Siku nyingine nisikie umeniletea mjukuu.
Amina.
Haya. Nafurahi kwanza ugeni la Mwenyezi Mungu.
Unajua kila kitu mama, taratibu na nia. Ukishatia nia lazima uweze.
Kweli.
Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa nikajiuliza kwani nashindwa wapi? Kumbe naweza.
Umeweza tena zaidi.
Bado nataka nijue hii zote, nataka nijue.
Inshallah utajua.
Nizimalize zote.
Utajua. Utajua kama utafika hapo.
Ndio hivyo mume wangu, mimi sijaafiki swala la mama kuondoka, kwa sababu ukizingatia hajapona bado, lakini kasema anataka aondoke.
Mke wangu, mwache aondoke.
Unamfukuza mamako?
Simfukuze, ana nyumbani kwake. Acha tuachie nafasi na sisi tujinafasi.
Lakini inapaswa tumuongezee dawa ili huko aweze kuendelea kurecover vizuri.
Ni kweli, lakini ana dawa, ataendelea kutumia dawa, atakaa sawa tu.
Na anapaswa pia
Haina neno, utamtumia kwenye basi.
Mbona kwa kama unamfukuza jamani?
Lakini kwa Hongera sana mke wangu. Yaani umebadilika. Sijui kutoka nini mpaka kwenda nini, lakini umebadilika kiwango kikubwa sana. Hongera.
Umevaa vipi?
Eh? Zaidi ya mpya.
Umebadilika nini?
Sasa sio Rahma mnishi. Sio
Ina maana mimi mkorofi.
Rahma fulani.
Mbona mimi yule yule jamani?
Mtoto ameshika dini.
Shida nyinyi mlikuwa mnanifanyia ukali.
Hamna, wewe mwenyewe.
Mwalimu akija mkali, mama naye akikaa mkali, wewe ukikaa mkali. Yaani mpaka naona kama dunia mimi imenizonga.
Sasa inaonekana mtu akitoka kwenye Ukristo anakuwa mjeuri. Naona sasa hivi yaani kila kitu umevaa vizuri.
Aka.
Sasa hivi husikii mtu yeyote kulalamikia. Haya ndo maadili ya Kiislamu sasa yanayotakiwa.
Una lolote ndio maana ulitaka uoe mke mwingine?
Na bado mpango sijausitisha vile.
Nini?
Bado picha linakuja.
Hey.
Ukiendelea nikiona maendeleo yako mazuri ndo nitasitisha.
Ina maana bado sijakuridhisha.
Kwa mbali. Maana unajua uaminifu unaweza ukageuka dakika sifuri wewe.
Amna, mimi sio mjeuri bwana. Kwani wewe tumeanza leo mpaka uniambie mimi mjeuri?
Gonga mpenzi wangu. Gonga.
Unakula nini leo? Leo unakula nini?
Chochote utakachokichagua wewe, mimi kwangu safi. Sawa.
Utaridhika kwa chochote nitakachokupa leo.
Hata ukipika sijui nini wewe tu.
Jamani, mimi si mtembea hivyo.
Unaona
Mwenzangu, kwanza niachie.
Haya, Recho na Uislamu wapi na wapi? Kutoka Recho mpaka Rahma.
Na huo uswalihina kautolea wapi Recho?
Kweli kustaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya, tuangalie huko ndani kaenda kutuchukulia nini?
Wanawake wa Kiislamu, hata kama sio Muislamu, mradi ni mwanamke, sawa, lazima ujitande.
Kumekucha.
Unaona? Hii ni nyumba ya Waislamu, sawa? Huwezi kuja hivi. Mimi mume wangu akija hapa kuwakuta hivi.
Hebu kuwa serious.
Jifungeni sasa vizuri. Muwe serious vipi? Jifunikaje sasa? Hivi ndio inavyotakiwa. Kujifunga, fanya hivi. Kaa basi nikuweke vizuri.
Mwisho wa siku utaninyonga sasa.
Nikuta wapi nguo ya
Kaa.
Mimi nimejua umeenda kutuletea tufue, kumbe unatustiri.
Hey. Hey, hey. Shogangu. Makubwa.
Sikiza niwaambie. Watu sasa hivi wapo katika mfungo, sawa? Mwanamke anatakiwa kujistiri. Sawa? Unatembea hivyo kichwa wazi, maungo yako yanaonekana, wenzenu wamefunga, hata nje ya funga pia sio vizuri, unamtamanisha mwingine. Kama ndio hivyo kwenye swaumu anakuwa amefungulia anapokuwa amekutamani, na we mwenyewe utakuwa umeingia dhambi ya kutamani ya kutamanisha. Kwa hiyo umefanya dhambi mara mbili. Sijui unanielewa?
Usitupe ngonjera. Maana sasa hizi ni ngonjera. Tumekuja kwa jambo moja tu, kuja kukuona kwa sababu ni shoga yetu. Kwani tumekuja kubirua sisi? Eh?
Kama vile yaani kama kawaida.
Shoga yangu, wewe umekuja kusilimu, umekuja kumuona Recho.
Nilikuwa naitwa Recho, sasa hivi naitwa Rahma mke wa Miraji.
Hey, yani nimekuelewa.
Sijui mnanielewa? Naomba muwe watulivu, sijui mnanielewa? Naitwa Rahma mke wa Miraji. Kwa hiyo Hii ni nyumba ya watu wenye maadili yao na dini yao. Sawa? Mnapofika mnatakiwa kuendana na mazingira ya watu wanavyoishi pale. Sio tena yale ya zamani mliokuwa mnayafikiria. Mie Rahma mwingine kabisa. Sio, mnanielewa?
Tumekuelewa shoga yangu.
Safi, vizuri.
Tumekuelewa vizuri tu.
Na mimi napenda mnielewe vizuri kwa sababu nikiwa kama mke wa mtu sipaswi kuwa na marafiki ambao hawawezi kunisaidia kitu chochote au kunifundisha jambo lolote zuri.
Kwa hiyo tumekosea kuja kukuona sisi.
Hamjakosea kuja kuniona.
Bali
Shida ni kuendana. Sawa? Tofauti na kipindi kile. Sawa? Sasa hivi ni mwingine. Shida ni kuendana. Tunatakiwa tuendane. Kwa hiyo hata marafiki ninaokuwa nao, natakiwa kuwa na marafiki ambao tunaendana. Sawa?
Mama Ustazi.
Sio mama ustazi. Naambia maneno ambayo ni yako wazi ya ukweli. Sasa unapoambia ukweli ukachukia sio kitu kizuri.
Anyway, sawa. Ila sasa kingine tumekuja tuna njaa kwa kweli. Kwa hiyo tukajaribu tukaba sasa hivi shoga tumeshapika, kama kuna chochote tule tuweze kuondoka sisi.
Kwenye chakula sisi tumefunga. Hapa watu wamefunga.
Nyinyi lakini sisi hatujafunga.
Nisikilize uzuri. Sio vizuri kupeana chakula wakati watu wamefunga. Muda wa kukaa vizuri nini hapa nikitoka.
Sina.
Nikitoka hapa na majukumu mengine. Mbona unavua mtandio tena? Nimesema kukaa kichwa wazi hapa sitaki.
Dada, muda umesema
Mama, naona nyinyi mimi na nyinyi hatulandani kabisa.
mama, naomba tuende zetu.
Samahani. Hebu nendeni. Ah, nimewapa kabisa sikie.
Hatutaki sisi bwana.
Ndio mimi nimewapa kabisa. Ni kitu isiyosikia kila siku nawaelimisha nyinyi tu bwana. Kila siku elimu moja hamuelewi. Nipotezea hata sura.
Mimi wanangu ndo na waaga hivyo. Nashukuru sana kwa msaada wenu wa matibabu.
Mama, ni wajibu wetu.
Nawashukuruni sana.
Ndio umeamua kuondoka kabisa.
Na babako ananisubiri kuondoka.
Mzee.
Na mimi mzee mwenzio. Amenimisi jamani, mimi ngoja nikampikie futari kwa siku ambazo zimebaki.
Ete.
Nashukuru sana mwanangu, asante. Asanteni kwa matibabu. Mwenyezi Mungu awajalie.
Huo ni wajibu wetu mama.
Amina.
Ni sawa.
Ni fahari yetu tumekuona uko salama mzima kama hivi, tunafurahi. Kwetu ni fahari.
Asante kubwa zaidi, nimefurahi sana mkwe wangu sasa hivi uko vizuri sana kiimani. Nimefurahi kwa kweli, yani sio yule mbishi mbishi tena. Yani sasa hivi umeona jinsi unavyopendeza, mtoto wa Kiislamu, mke wa mtu fulani.
Ndio, ndio.
Lazima ukae katika maadili mazuri. Na sisi katika Uislamu kidogo ni mgumu, sio kama kule kwa Wakristo. Katika Uislamu mwanangu, sisi tuna nguzo tano.
Au ustazi alivyofundisha.
Naomba usiache hata moja.
Siwezi kuacha.
Usiache kufunga, usiache kuswali, usiache kumtii mumeo. Naomba. Nitataka
Sio kwa sababu mama ameondoka ndio tunarudi kule.
Naombeni Mwenyezi Mungu awasaidie.
Amina.
Kubwa zaidi pia nitafurahi sana nikisikia tayari umeanza uletee vijukuu. Nikija hapa vingi vingati, vingi nipate na waume humo.
Hilo nalo neno neno.
So nyumba tu inakaa hivi miaka wawili, lazima kuwe na watoto wanacheza cheza sana humu ndani. Si ndio mko?
Kusema kweli tutakumisa.
Na mimi nitawamisi.
Tutakumisa kwa kweli, humu ndani patakwaya sana, patakwaya.
Lakini na babako naye pia unajua nimemwacha mbali.
Unajua ulikuwa unamchangamsha changamsha huyu.
Si unaona kaelekea sasa.
Come. Naona jisomea.
Nani kidogo.
Sana naona kidogo ule mpango wa kuoa mke wa pili unaufukuzia fukuzia mbali.
Unaniadhibu na hilo kweli yani eh?
Ndio kupambana sasa. Eh? Sasa mimi natoka, lakini mida ya saa 10 nitakufuata tutoke. Tumealikwa na Sheikh Saidi kwenda kufuturu kwake.
Lakini mume wangu sasa, kipindi hiki cha korona watu wanafuturisha kweli jamani, mikusanyiko na nini.
Mwenyezi Mungu yuko atatulinda. Shinde salama.
Asante, nakusubiri.
Wangu mimi
Nimechoka.
na nini tena sasa hivi?
Ni ngumu tarawih, unajua ni ngumu, mimi naona ngumu. Mguu yaani hapo nilikuwa nasinzia. Sasa unanicheka.
Sasa watu tunasali, wewe unasinzia, watu tunaswali kweli, mke wangu kweli eh? Zoea tu ngumu, lakini utazoea tu taratibu taratibu.
Ila ngumu tarawih. Inshallah. Ila mume wangu, mimi nilikupigia tu. Ramadhani ndio hii inaingia. Na sisi kundi la Rahma tu. Tujitahidi basi na sisi tufuturishe japo kidogo.
Kwenye hilo mwenzangu, siko na wewe sababu sasa hivi sina hela, unajua kabisa hali yangu ilivyo. Kwa hiyo hebu tuliache kwanza ili lipite.
Sio rekodi, ni sali ndio rekodi. Lakini kwani shilingi ngapi jamani? Sadaka si kidogo tu, si chochote mtakachoamua kukusudi kwamba tumekusudia kutoa hiki, aidha ni kwa mayatima ama yani vyovyote tunaweza tukawaita mayatima kadhaa hapa tukafuturisha, sio lazima tuende kule ambapo wako wengi.
Wanasema vya kurithi vinazidi bana, naona dini imeingia yani.
Sasa si tunatoa sadaka kama yani, hata sio hata ikiwezekana tutoe sadaka kwa mayatima tuwafuturishe, kwani shilingi ngapi?
Mke wangu, najua sasa hivi umechoka, hizi zinaweza sio akili zako zinazoongea sasa hivi kweli.
Mimi naongea kweli hivyo, mimi napenda kufanya hivyo.
Sawa, tuko pamoja mama, tukalale.
Nimechoka.
Njoo, njoo, njoo. Twende.